Mambo vipi? Hii ni Mtaa 254 na leo niko na nani hapa?
Leo hapo uko na Kush, kwa mitandao ni Kush Diraman ama Kush Trazy. Yeah.
Kush, nina swali moja tu kwako. Kwa vijana wa leo, unaona future ya Kenya ikoaje?
Okay, kwa future ya vijana wa leo mambo imekuwa ingine na wasiwasi na kaa tu wasiwasi. Tukisema at the moment there's some people who are suffering out there and some of them are still surviving. The reason being, like, tukisema sahi wenye wako shule, their determination is to come out here and survive in such a way that watapata pesa na still at the same time watapata do. So at my objective I can say that hayuko sawa kabisa. Chenye kinastahili kufanywa, if the government can hear our voice and respond to it, kuna chances mingi ambazo wanastahili kufanya. For the first of all is like scholarships na shule, availability ya shule to the rural areas, whereby kuna wenye wanakataa kuingia shule because of the financial issues. Second of all, tukisema ni story na scholarship, scholarship inastahili kuwa ya maana sana because wenye wako shule wanastahili kuwa na theory na practicals, of which most of the schools, they just rely on theories most of the time. And tukisema on practicals, there's some students who are always, theory inakuwa ngumu, but practically they can do something. Ukisema ni kuingia kwa university or any other campus colleges, kuna challenges zinawafuata ni kuhusu the practical things they can do. Naweza apply something on the paper and still outside here I cannot survive. So the government can do something like mtusaidilie hapa chini. We are suffering out here, and some parents, some students and some of our colleagues at work, kuna vitu zinaongelea kwa ground bado gava haijajua. Yes.
Asante sana kwa sauti yako.
Yeah.